Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukitazama kwenye zile comment, kuna baadhi ya watu wanatamani sana mrudiane. Zile comment ambazo alikuwa akiposti kwenye zile picha, watu wanatamani mrudiane.
Unanichimba sana.
Hamna, mimi tu nimesoma comment tu. Nimesoma tu comment zao. Siwezi kufanya hivyo. Wewe mimi ndugu yangu bwana. Ni comment tu.
Unajua wabongo wana comment nyingi, ukizifuatisha unaweza ukafa eh. Kuna mtu anaweza kutumia bora mlivyorudiana. Bora yani bora mlivyoachana. Usiende kwa unajua kwa yani waamini tu kama siwezi. Siwezi yani. Kwa sababu sipendi kuwekwa kwenye mitandao. Sijarudiana naye nafanya mambo yangu jamani. Hizo comment sio anazosema si wengi wanatamani nirudiane naye, mimi ndo ninajua nilichowahi kupitia na ninachopitia bado sasa hivi. Kwa sababu sijakaa sawa bado. Kwanza siwezi kukubali tena kwenda kukaa sijui Matala. Siwezi tena. Yaani siwezi. Haiwezi kutokea yani.
Kwa nini?
Tulie tu na mwanamke mmoja. Siwezi yani. Kwa wanaoomba si iwe hivyo, mimi ndo maumivu yangu najua, mimi ndo najua nilipitia vitu gani. Mimi ndo nina maamuzi ya maisha yangu. Kwamba siwezi, siwezi.
Wakati mmekutana pale location, alipata nafasi labda kumtazama, kukuulizia kuhusu watoto, mlipige pige story labda?
Mbona watoto anaongeaga nao pia? Ni watoto wake wale. Kwa hiyo siwezi kusema aongee na watoto. Kuna muda watoto wake anasema tunataka tuone baba. Unajua wanaonyesha kwenye simu eh. Kwa hiyo mtoto anaweza akaona akakwambia mama nataka kuongea na baba. Utamnyima asiongee na babake? Lazima umpe ongee na babake. Kwa hiyo yule ni baba yao.
Kwa mnapigiana simu?
Naongea naye kwenye simu ndio.
Okay.
Nikisema siongee naye nitakuwa mnafiki sana. Naongea naye watoto wanataka kuongea na wewe sawa sawa. Hivyo.
Na mkipigiana simu labda nini ambacho huwa sana mnazungumza kuhusu huduma labda za watoto, kutaka watoto kujua wanaendeleaje?
Ila wewe. Tunaongea vitu vingi. Ndio hivyo, yeye ni mwanaume ana vitu vingi anavyoviongea ila siwezi kuviweka hapa.
Anaomba msamaha. Anaomba msamaha.
Dada wewe.
Nimecheka kinafiki. Anaombaga msamaha.
Mimi hata sijui.
So, njoo tutete shoga yangu.
Chochote. Mimi naongea naye kuhusu watoto wake.
Subiri tutete. Tutete, tusogee tutete. Anaombaga msamaha.
Msamaha wa nini?
Wakutaka kurudiana na wewe. Wewe niambie tu. Mimi siende kwa posti. Anaombaga msamaha.
Anaomba msamaha ndio.
Ui. Nini unamwambiaga? Mimi nataka mrudiane. Nini unamwambiaga? Akiomba msamaha.
Mimi sipo tayari kwa sababu nimekwambia kuna sheria zangu, kuna ndugu zangu, kuna kila kitu.
Kwa hiyo yani kwamba kinachotakiwa hapa ni Bwana Madebe afunge safari aende Upareni, si ndio?
Kwa sababu yeye kasema hajanipa talaka tatu, yani mimi niliziongea kwa makosa.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi vinatokea hapa katikati yani. Yaani nakuwa sina amani ya nafsi yangu yani. Huku natukanwa, huku wake wenza uliondoka mwenyewe, huku yeye rudi, yani mambo ni mengi, napelekwa mchaka mchaka kweli. Kwa hiyo sijui nishike hili, mimi natamani nihame nchi. Yaani niondoke nisikae hapa, hamna mtu ambaye yani sitaki kuonekana. Kwa sababu vitu vinanizidi, afu mimi sipendi eka eka. Yaani kwa kila siku hata yeye namwambia mimi sipendi matukio, yani sipendi hayo matukio. Kwa sababu huku wanapogombana mimi afu mimi nimeshaachia mwanaume wao. Inaniumiza sana.
Pole. Pole sana. Kwa hiyo
Pole ya nini, mimi nina furaha zangu sasa hivi.
ubwawa na maharage na kula hapa nauona kabisa. Kwa hiyo anaombaga msamaha na anataka mrudiane. Ila subiri kwanza tuzungumze ukweli. Akifunga safari akienda Upareni una uwezo wa kurudi.
Sijui.
Kwa nini hujui?
No comment.
Na subiri niwaambieni kitu, nataka niwadadavulie tena hili swala. Mtu yeyote ukiwa unamuuliza kitu akikujibu no comment, jibu lake ni yes, sema hawezi kulitoa kwa sababu anahisi atakuumiza wewe ambaye unatazama sasa hivi. Ndio inavyokuaga. No comment jibu linakuaga ni yes, sema tu ndio vile tunajifanyaga no comment kizungu zaidi.
Line. Basi hapana.
Mbona nimeidadavua sana afu umenifanya kama nimejisikia aibu.
Yaani hapana kwa nini? Mimi nishaanzisha mambo yangu mapya, alafu ni mambo ambayo siwezi tena kwenda naye sawa. Unajua mimi nishaanza alafu nimekaa sana huku nje. Kwa kuna vitu ambavyo nimefanya, nimeshakuwa huru. Yaani kwa hiyo nahisi naweza nikafika afu akaniletea sheria nikampinga. Alafu akaniona jeuri, mwisho wa siku nikarudishwa tena huku. Naona niliwaambia huyu mwanamke hajatulia. Kumbe kipindi kile cha ndoa nilichokuwa nakaa ndio kipindi nilikuwaga mke. Yaani labda niiweke sawa. Kipindi hiki nitakachorudi Nitakuwa nasema na mimi nataka kufanya kazi ili yale matatizo ya mwanzo yasifanye nini? Yasijirudie tena. Ili niweze kwamba yeye si kwa watoto chochote, mimi ninacho cha kuwapa watoto wangu. Kwa hiyo vile kwa sababu na yeye nimeishi naye ni mtu wa hivi na hivi, najua kabisa anaweza kuniambia hiyo kazi unarudi usiku labda. Unaona hapo kama atakuwa atasema sasa hivi ameondoka kwa mwanaume yote atasema ameondoka huko, amekuwa sio mke tena. Amebadilika, amekuwa tabia za kimalaya. Kumbe mimi nataka nipiganie watoto wangu. Kile ninachotaka wafikie malengo yao ndo kifikie. Lakini tukirudi ataniambia niamke asubuhi. Na walaikum wa alaikum salam. Nifanye tena zile movie ambazo hela yake ataniambia unajua nilikopaga ndo tukafanya. Kesho kutwa nikasikia kwa mke mwingine watatu, sijafa shoga yangu. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba siwezi kufanya nini? Kurudi wakati na mimi sasa hivi nina mambo yangu na kazi zangu nafanya na vitu vingi napata zangu furaha, yani unajua hivyo. Kwa hiyo siwezi kurudi, yani nimeshakuwa tuseme basi nimebadilika.
Kwa nini kinachotakiwa kifanyike ili Madebe ajue kabisa kwamba wewe huwezi kurudi kwake?
Hakuna, akae tu na familia, familia ni kubwa, watoto wake hawa hapa wanamtegemea pia. Kuna kipindi ambacho wanasema baba yetu kwani anatusaidia nini? Kwa hiyo hela ndio inatakiwa itafutwe sana.
Kwa maana hiyo hatuagi huduma ama inakuwaje?
Yaani alichokosea kumpoteza Mpare kipindi ambacho sio sehemu sahihi. Yaani mimi ni Mpare. Kwa angenitengenezea mazingira yote kutafuta pesa kwa tulikuwa tunapambana mwanzo bila kuleta zile kero kero. Tungefika mbali. Ila sasa hivi nishaingia mtaani. Napambana na wadogo zangu mimi. Nina watoto wangu. Mimi na watoto watatu sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema tena kale mama tena, hata nikirudi kwetu wataona huyu katika familia ndo mtu wa mwisho kabisa.
Okay.
Kwa hiyo lazima nikimbizane na familia yangu inavyosema. Sijasoma, wao wamesoma sana, lakini mimi sijasoma, basi nionyesha hata nikifika nina mchango. Mtu akifa nina mchango wa kutoa pale. Na familia yangu inawekwa viti vya mbele sio viti vya nyuma.
Mapare ndo tabia yenu. Kama una hela unawekwa mbele, kama una hela unawekwa nyuma. Si ndio ulivyosema? Ama?
Tantafutia balaa tena hapo.
Sawa. Nataka nikukumbushe kwenye kitu kimoja. Kuna posti alipostigi Baba Bosi Madebe Lidai. Ilikuwa ni siku yake ya birthday. Nikaona comment yako pale chini. Happy birthday baba watoto wangu. Sijui na nini. Nakupenda sana. Watu tukajiuliza imekuwaje? Na usitaki kunikatalia, mimi siku hizi natembea na ushahidi. Yaani kila kitu changu ninachotembea nacho naenda nacho kwenye ushahidi.
Sijakataa.
Ehe.
Hiyo kweli ni mimi nime comment. Kwa sababu ni baba watoto wangu kweli. Alafu nishazoeaga kuposti birthday zake, lakini ile sikuposti kumbuka. Kwa hiyo kama sikuposti alafu akaposti birthday yake akanitagi pia. Umeelewa eh? Kumtakia mtu heri ya kuzaliwa kwani kuna ubaya? Alafu ni mtu ambaye mmeshare mkapata watoto. Sio kitu kibaya. Kwa hiyo sema tu kwa sababu ndio mimi nimecomment pale nionekane mimi. Sio, mimi nimecomment kwa sababu ni mzazi mwenzangu na ni siku yake ya heri ya kuzaliwa.
Una uhakika na hilo? Usiniambie.
Nalo na mimi ndio nimecomment pale, sio mtu mwingine yoyote, kwa sababu unajua kuna comment nyingine mtu akicomment na kuwa anachekaga mwenyewe. Huyo sio Madebe, huyo sio Chanuo, yani ni Madebe. Umeelewa? Ile account yangu ni ya kwangu, ninayo mimi na mimi ndio naitumia. Kwa hiyo sio ya Madebe tena, na password zangu zote ninazo. Kwa hiyo ni official account yangu mimi hapa.
Haiko chini ya Madebe tena.
Ninachokiposti pale ni cha kwangu.
Kwa ni wewe ndio ulo comment pale.
Ni mimi ndio comment kwa sababu hamna ubaya. Tena nikicomment na comment pembeni ya mtu ambaye najua yani hata mtu mwingine akisema hey, Chanuo kama comment si nini, maneno yatakuwa mengi. Kuna wengine wakiniamini inatosha. Yaani kwamba alicomment tu kwa yani kufurahia tu na kumfanya awe na amani.
Yaani mpaka hapa tunapozungumza ndugu zangu majirani ni kwamba penzi tunalo bado. Yaani nilikuwa nataka tu niulize kwamba una mchumba basi. Mchumba unaye?
No comment.
Tunakuja kwenye lile lile swala. Tukiambiwa no comment jibu ni yes. Ila tu maelezo mengi hayatakikani. Na mchumba ndo anatupangia hapa au
Hapana, mimi nafanya kazi mwenyewe.
mchumba husiki.
Ahusike. Kwa nini ahusike?
Ila anakujaga.
Ajage hapa.
Mchumba anakujua lakini.
Hapa nyumbani? Sitaki kuongea bana.
Mbona kama nimeonekana mbea sana? Mimi rafiki yako lakini Chanuo.
Unanipa stress.
Mimi si rafiki yako au sio rafiki yako unanikataa?
Rafiki yangu, lakini maswali mengine hayo tu mimi nimekwambia line mpaka leo siingii Instagram na paogopa. Yaani waje tu waache kunichamba, yani wasinichambe, mimi naogopa sana kuchambwa.
Hatujakataa lakini mchumba anapajua hapa.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo yeye mchumba hapajui.
Du.
Mchumba ukitaka kuja wewe niambie, mimi nitakuleta. Kwenye swala tu la kuleta mpaka hapa siwezi kuliacha. Yaani nitakuleta mpaka tunafika hapa na kuonyesha kabisa kwamba hapa ndo anapokaa Chanuo, siwezi kukuacha hivi hivi. Yaani sitaki kabisa, sitaki hata kuondoka nikaacha hivi hivi. Lakini anakujaga siku moja moja kukuleta labda kutoka kazini.
Sijui.
Udada anajifanya ana siri huyu. Sawa bwana, hamna shida, ila nitajua tu. Mimi tena Chanuo, baada ya kuachana na Madebe, hali halisi ya maisha yako imekaaje? Baada vile mlolongo kwenye mitandao, kugombana na nini, leo anazungumza hiki, kesho anazungumza hiki, anaposti picha zako za zamani, anazungumza hiki, imekaaje hii sasa hivi kwa upande wako?
Kwanza unajua nimekuwa na moyo wa ujasiri ambao siogopi kitu chochote. Kwa hiyo nilipotoka kwenye interview zile nikaona mambo yasiwe mengi, si tunagombana gombana, mara mambo si yafike huku, si yaende huko. Hii ni dunia tu tunapita. Vyote ambavyo nilikuwa natakiwa kugombana naye, si tudaiane, si hiki, niliona naweza kuvitafuta. Yaani niliona naweza kuvipambania. Mambo yasiwe mengi, unajua hii dunia unaweza ukauliwa kwa kitu kidogo ambacho kinatafutika. Kwa hiyo nikaondoka, nikaja kuanza maisha yangu upya. Nashukuru sana, unajua kuna watu wamenipambania sana baada ya ile interview kutoka. Sio hata wanaume hadi wanawake. Yaani unashangaa tu simu inapigwa, nikutumia namba gani hela dada? Kwa hiyo kuna watu ambao walinipambania ambao sitaki kuwavunja moyo. Nataka yani ile mafanikio yangu ya juu kabisa ni share nao furaha. Yaani niwaite, niwaalike watu wote, nimewasave wote waliowahi kunisaidia. Kwa hiyo nilipoanza maisha hawakuwahi kuniacha nyuma. Hata kodi yangu ya kwanza ilitokana na watu walivyonisaidia. Kwa hiyo ingekuwa pia sio rahisi sana mimi kurudiana na yule mtu afu nisitoe taarifa. Hiyo ingekuwa ni mbaya sana kwangu. Ndio maana nimekwambia sijarudiana naye kwa sababu kuna watu ambao ni muhimu sana waliowahi kunisaidia. Watu wengine wakubwa siwezi kutaja hapa, lakini walinipambania sana. Kwa hiyo nilivyotoka kule nilivyokuwa naona anapigizana naye makelele kwa sababu sio ya nyumba sijui nini. Nikaona bwana baadaye naweza nikafa yeye akafa nyumba wakauza watoto wenyewe. Wakaenda wakapanga nao huko wakaachana na. Kwa hiyo nikaondoka zangu mimi, nikaona sio shida, ndugu zangu wakanipigia simu, anza maisha upya, usigombanie vitu. Yeah. Kwa hiyo nikaanza upya na sasa hivi bismillah mashallah, siwezi kusema eti sijui niko juu sana, sijui nimepata, lakini at least nakula na watoto wangu. Maisha yanaendelea kabisa. Na niko vizuri sana. Kwa nina furaha kuliko furaha yenyewe unayoijua.
Mtoto labda pesa ya ada ya shule, mtoto akiwa anaumwa hospitali na nini, kwa sababu nakumbuka mwanzoni ulituambia hahusiki kwenye chochote. Mtoto anaweza akaumwa ukampigia simu akutumia 7,000 ambayo 7,000 inatakiwa ule, wapeleke watoto hospitali, vitu vingi. Sasa hivi imekaaje?
Sitaki tena kurudi nyuma, sio tu tunajibizana naye kwenye comment, sio kwenye interview, lakini hakuna chochote nafanya mwenyewe. Yaani kila kitu unachokijua wewe ni mimi hapa. Yaani hakuna pesa ya kula labda asubuhi, sio aseme labda ametuma ila matumizi au atume kwa wiki au watoto hiyo hapo pesa ya nguo au hakuna. Yaani ni mimi mwenyewe sasa hivi unavyoona ni mimi mwenyewe na watoto wangu. Na ana kauli yake mbio anasema ukitaka watoto wake wahudumiwe warudishe nyumbani. Kwa hiyo sitaki kuongea naye chochote kwa sababu jamani ulivyoniuliza hilo swali sikusema kama nataka anisaidie chochote. Yaani mimi nimekujibu kutokana na swali kwa sababu sitaki mambo yawe mengi. Yaani mimi nimejibu tu hilo swala moja kwamba sijarudiana naye, niko na maisha yangu na watoto wangu. Inatosha sana watu kujua hivyo. Lakini nilivyotoka maisha ndo alikuwa hivi mpaka leo nilipofikia. Sidhani kama kuna kigumu ambacho kinanitetelesha niseme hiki kinanitetelesha mpaka asimame yeye. No. Watu niliokuwepo nao ni sahihi sana.
Kwa maana hiyo sasa hivi Chanuo anasimama yeye kama yeye bila msaada wa mtu yoyote nyuma.
Kuna watu ambao wananisupport, mabosi, nafanya kama kesho kutwa nimeingia ubalozi, kuna viwanja naenda kusimamia. Yeah. Kwa hiyo nitatangaza kwenye nini? Kwenye account yangu. Na kazi yangu hiyo nimekoma, nilistop kidogo kwa kuna matatizo tatizo ambayo yatakiwa narekebisha upande wa YouTube. Kesho kutwa naanza kupandisha kazi.
Okay.
Na hivyo viwanja naanza kupromote kesho kutwa. Kwa hiyo watu tu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, lakini wasitegemee kwamba nitarudi kule. Sio kweli.
Ila kuna mtu ni mbea, alitaka tu kunigombanisha na Chanuo. Aliniambia, "Oh, umeona Chanuo aposti tena zile kazi. Unajua kwa sababu gani? Chanuo karudiana na Madebe ndio maana aposti kazi." Nikasema kweli ndugu yangu, tumepambana kufungua akaunti ya YouTube leo hii afikia hatua ya kustop kazi. Kwa kumbe ni uongo.
Ni uongo taarifa. Wewe si una namba yangu kwani unipigii kuniuliza? Yaani mimi hapa
Mimi nasikilizaga tu watu wakiniambia na mimi naekaga kichwani.
basi utakufa na mengi. Kwa sababu hamna kitu kama hicho. Mimi nimestop kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya malipo ya YouTube sio nini nini, kwa hiyo kuna vitu nikawa navikamilisha ili niende nao sawa.
Lakini sio hamna chochote, sio kama nimestopisha kazi, sio kisa nimerudiana na Madebe. Mbona watu jamani wananukuu vitu tofauti. Mimi nafanya kazi na akaunti ya YouTube ni ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema yani, kwa hiyo hata ningerudiana naye kwa mfano ndo ningestop kupandisha kazi. Sio kweli, yani hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tu mimi nilistop kwa sababu ya vitu vangu ambavyo nilikuwa naviweka sawa, lakini sio kama nilikuwa shoot, nilikuwa na shoot vitu naviweka ndani kwa sababu nilijua haya mambo nikishaweka sawa nitaanza kupandisha kazi zangu. Umeelewa? Kwa hiyo nikastop kidogo, afu kuna mwezi mtukufu pale katikati. Watu wengi walikuwa wanafanya nao walikuwa wanafunga, nikahofia kuwatesa. Ila sio kama eti nimestop kwa sababu sio ya nini nini, jamani sijarudiana naye. Hebu waelewe hivyo.
Mbona kama umeongea kwa herufi kubwa jamani, sijarudiana naye. Jamani watu chamba.
Wananipa heka heka, yani moyo hautulii. Kwani jamani, mimi kwa nini sijasoma tu?
Ungesoma.
Ukuta ningekuwa huko dokta, nafanya watu upasuaji. Ila sasa hivi kila nitakachokifanya mimi, yani mpaka nahofia yani.
Hivi ustar unakuumiza, labda ushawahi kuumia kutokana na wewe kuwa star?
Naumia kwa comment na kila kitu. Yaani kiukweli zinaumiza sana, wewe hujui tu. Ila mtu akicomment kitu ambacho sio kweli kwako inauma sana. Mimi sikufichi, juzi nimelia sana usiku. Nikasema ni kwa nini nitokee hivi? Yaani kwa nini iwe hivi? Umeelewa? Kwa comment mtu anapost, ana comment anachojisikia yeye. Kuna mwingine ana comment matusi, kuna mwingine ana comment acha umalaya, rudi kwa bwanako. Kuna mwingine haya vikatoka vipande, haya rudi kwa mwanaume wako sasa uache umalaya. Ukipost hiki kashaanza kuvaa nguo fupi kama malaya. Unaelewa? Yaani vitu ambavyo vinakuumiza, afu una watoto, afu vitu vinaishi. Afu mimi nina familia, nina wazazi. Na sasa hivi kila familia ina simu kubwa. Hadi wadogo zangu wana simu kubwa. Umeelewa? Kwa wadogo zangu wakiona wanaweza kukwambia, dada huyu mdada akakuita malaya. Umeelewa? Kwa ile inaumiza sana. Kwa kuna vitu ambavyo naona bora hata ningesoma, hata nisingesoma ningetafuta tu biashara kangu fulani ka vitunguu, ningekuwa ninauza. Ile inauma, yani bora tu mtu asubiri uhakika utoke iko kitu ambacho anakiwaza kabla ya kucomment, kwa sababu zinaumiza sana. Zinauma sana. Yani hata kama mtu asiposema hii comment haziniumi, mimi sijaligi uongo. Zinauma kwa sababu ni binadamu. Na mtu anaweza akacomment kitu kaona we, hii si kama nita survive. Mimi kutembea hadi hapa siwezi, mimi ni mwoga. Kwa nikiona mtu ka comment vibaya naona kwa nini ananikosea, natamani nimjue. Ni nani mpaka ananitukana hivi? Wakati kitu sio kweli. Kwa hiyo inaumiza sana ni wale.
Mimi nataka tu neno moja kwa mashabiki zako ambao walikuwa wanafikiria vibaya kutokana na hichi ambacho kimeendelea, lakini pia unawaahidi nini watu wako wa karibu?
Mimi cha kuambia ni kwamba kwanza waniamini mimi kwa sababu mimi ndo wananifuatilia. Ukisema wanamfuatilia Chanuo, ina maana wananifuatilia mimi kivyangu, mimi wananishabikia kivyangu, afu wanamshabikia Madebe kivyake. Kwa atakacho kiposti Madebe, kama mimi kwangu sijakiposti, ina maana mimi sijazungumza chochote, yani wasiamini chochote, wasinihukumu kabla sijaongea mimi chochote. Wangesubiri kwa sababu hata mimi ninaziona kama wanavyoona wao. Ningeposti tu ningewaweka sawa. Kwa wasinihukumu kabla hawajajua ukweli wa kitu chochote kile. Na kingine ambacho nawaambia, mimi sijarudi kokote. Mimi naishi maisha yangu sasa hivi. Mimi ni single mama. Kwa hiyo
Single mama.
kwa wasubirie mengi kutoka kwangu, wasubirie vingi. Kuna kazi ambazo napandisha kesho kutwa, sio muda. Yes, kwa hiyo waendelee kunisupport kwa sababu waliamua kuwa na mimi bega kwa bega. Walisha wakicomment kuna vitu vyao vinafurahisha, wanakuambia tuko na wewe Chanuo mpaka yani no. Kuna kipindi ambacho ndio hizi siku za juzi watu wananifuata si DM. Wanaambia tuko na wewe mpaka Madebe akuue.
Raia nawapenda sana.
Naelewa yani mtu anatokea anapotokea anakupa neno kama hilo. Yaani dada umerudiana na Madebe tuko na wewe mpaka mwisho mpaka akuue. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina kwa wasubirie tu kazi, mimi sijarudiana na huyo mtu, wasubirie kazi zangu nianze kupandisha. Jamani nimekoma. Itakuwepo mtandaoni hivi karibuni kwa sababu wengi walikuwa wananiulizia sana, afu nikawa nimestop na hawajui sababu. Kwa sababu ilikuwa huku kwa YouTube na mambo yangu mwenyewe sikuwa nimeweka sawa. Kuhusu sijui kadi za nini sijui nini ili mambo fulani hivi. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa na nitaanza kupandisha kazi zangu. Na huo ubalozi wa viwanja wataniona kesho kutwa mambo bulbul. Na kama kweli nimerudi kwa Madebe wataona naenda kufanya movie, si ndio? Mambo ya dunia hii yapo wazi kabisa.
Umezungumzia movie hapa, ikitokea natamani kufanya kazi nayo, uko tayari? Kama ni mpunga weke mezani alafu
Sasa kama nimefanya video kwa hela na ninatukanwa kwa sababu ya hiyo video, hivi nitaachaje kuwa na hasira yeye akinipa hela kufanya movie nikafanya? Najua hela hiyo sijaongwa seva chochote. Nimeenda kuvuta mkwanja, utakuwa malaizo kwa baba wa watoto na kwa kazi. Kwa akinipa kazi mimi nafanya, kwambia mimi siachi hela, mimi ni mpare. Kwa hiyo nitafanya kazi, si kazi. Naenda kufanya naye, kwa nini sifanye wakati mimi ni msanii? Lakini kitendo cha kusema eti nikienda kufanya kazi tu natembea naye sio mara nimekuwa naye hivi. Watu wasiamini hivyo vitu, mimi ni msanii.
Mimi natafuta hela jamani. Kwa hiyo ukisema labda Madebe akiwepo kwenye kitu fulani mimi nisije kwa sababu vitatokea vitu kama hivi, ni uongo. Mimi nitafanya kazi, nitakutana naye kwenye labda kazi likubwa huko. Kwa hiyo nikimwona nasema hapana, sifanyi naye hii kazi basi, wakati nimelipwa milioni 5 10 ya uzima hayo. Nitafanya kazi.
Hayo ya magonjwa.
Haimaanishi kazi, haimaanishi kazi kwamba ndio utakuwa umerudiana na mtu. Kuna watu wameachana na wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni afu tunafanya sisi ni kitu kimoja, tunafanya wote kazi ya sanaa. Hivi kweli inawezekana hiyo? Nitaitwa na producer mwingine naye kamuita, tutaacha kufanya kazi kwa sababu eti si hivi na hivi watu wataongea. Kwa hiyo mimi sijarudiana naye, ile ni kazi tu, watu wajue ni kazi tu. Mpaka jasho la pua linanitoka.
Pole. Pole, usinune. Bwana ameshaanza kununa. Naomba tu nifunge ili mradi tusije tukagombana zaidi. Kama mlivyosikia jamani, ndoa hatuna na kile kilichotokea pale ni kazi ndo ilipelekea zile video zikaonekana. Lakini kinachohitajika zaidi ili tuthibitishe hili ambalo bidada hapa amelizungumza, kama kweli kaachana na Madebe Lidai na hayuko naye kwenye mahusiano, basi tusubirie hiyo kazi tuione, alafu pia tutaendelea kuona kuna bado kuna vitu vinaendelea, kwa sababu tunavyomjua Madebe ndugu yangu ashindwi. Madebe fanya juu chini, tumrudishe mke wetu nyumbani.